Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Fortunatus Musilimu amesema kuwa mifuko hiyo ya mbolea ilikuwa imebebwa katika lori aina ya Scania yenye namba za usajili T 954 AKV na tela lenye namba za usajili T 146 CBB, ambapo watuhumiwa hao wamekamatwa wakati wakiendelea na jitihada za kushusha mbolea hizo nyumbani kwa Salim Abasi, mtaa wa Ngerengere, kata ya Kionda Magorofani.
Gari tumelikamata likiwa na namba ya usajili T 954 AKV, lakini namba hii ni namba ya hili gari, lakini kuna namba nyingine ambayo ndio ilitumika kwenda kutoa hii mbolea kule kiwandani. Kwa hiyo mbinu waliokuwa wanaitumia ni kubadilisha namba ili kwamba yeyote anayefuatilia basi asiweze kubaini kwamba hii mbolea ni ya wizi. Lakini katika tukio hili tumeweza kuwakamata watu watano. Tumemkamata mmiliki, tumemkamata dereva, tumemkamata tingo na tumemkamata wakala na yule ambaye ndiye alikuwa anasimamia usindikizaji wa hii mbolea.
Aidha, Kamanda Muslim ametoa onyo kwa watu wanaojipanga kufanya vitendo vya kihalifu kuelekea msimu wa sikukuu za Krismasi na mwaka mpya na kuwataka wananchi kusherehekea sikukuu hizo katika hali ya utulivu na amani.
Watu wanachoma matairi barabarani kama sehemu ya ushangiliaji. Hili nalo niseme kwamba lisifanyike, ni hatari, kwa sababu ukichoma tairi unaweza ukachoma tairi kapita gari kawaka moto ukasababisha madhara makubwa sana. Lakini vile vile wakati wa sherehe hizi watu wengi wanatoka majumbani kwenda kwenye maeneo ya starehe, kwa hiyo wanaacha miji, hakuna mtu, hakuna ulinzi. Kwa hiyo hili pia nilisisitize kwamba unapotoka kwenda kwenye sehemu ya starehe, hakikisha nyumbani kwako kuna ulinzi wa kutosha. Mjulishe hata jirani yako.
Kutoka Morogoro, Frank Kaundula, EATV.